Yapo mambo ambayo si mema yanafanyika katika maeneo yetu. Wako vijana wetu wanajiingiza katika mambo ya madawa ya kulevya. Wako vijana wetu wako katika mambo ya wizi katika eneo hili. Kuna vijana wetu na tunawajua kwa sababu ni vijana wetu. Kuna udhalilishaji katika jamii zetu. Haya yote yanapaswa tuyafanyie kazi. Si kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya jamii katika maeneo yetu. Na nadhani mambo hayo yakizungumzwa msikitini, mambo hayo yakijadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi, mtakuwa kwa kiwango kikubwa mmeisaidia na serikali katika kuhudumia wale wanyonge, lakini katika kuondoa madhila ndani ya jamii.
Katika kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti huu. Pasitokea ubaguzi, huyu yuko hivi au imamu huyu kakosea hivi, tumtenge. Likitokea jambo turekebishe pamoja, na likishinda mleleteni ofisi ya Mufti, litatatuliwa inshallah.
Ndani yake watu wasome, wajuane, wafahamiane. Alfajiri mmoja akawa hakuonekana, fulani mbona sikumuona siku mbili hizi msikitini, ndio taarifa yake inajulikana. Ah, huyo kaoa mke mwingine, huyo yuko mjini huko. Ah, okay, yuko mjini kaoa mke mwingine.
Pamoja na juhudi kubwa iliyochukuliwa na mfadhili, kamati ya uongozi wa msikiti, fikra na mawazo ya jamii iliyotuzunguka, msikiti huu tunategemea sana kuwa mfano wa kuunganisha jamii kielimu, maadili na ulezi wa vijana waliopo katika eneo letu.
Ahabu nnasi, mtu mzuri, anfauhum linnas, ni yule mwenye kuwafaa watu wengine, awafae watu wengine baada ya kuswali, kufunga, kutoa zaka, hizi zote umejifaa mwenyewe. Yote haya unaandikiwa thawabu zitakazokufaa wewe, lakini je, una amali inayowafaa watu wengine? Huyu aliyejenga msikiti huu mzuri ambao sote tunakubaliana kwamba ni mzuri, ni modern mosque, amefanya jambo la kuwafaa wengine.